Kama ni mfuatiliaji wa habari za kimataifa kutoka kwenye haya mataifa mengine makubwa ambayo yameendelea, basi utakuwa umesikia hii issue ambayo inaendelea kati ya Marekani pamoja na Irani. Sasa unajua kule Marekani, mmoja ya msanii ambaye anafanya muziki wa hip hop ambaye anafahamika kama Roma kutokea Bongo yupo kule. Sasa Roma, kwa sababu yupo kule na hii issue inayoendelea pia imemfikia au ameifahamu. Sasa Roma wakati akihojiwa leo na XXL Clouds FM aliongea kuhusiana na mchongo ambao unaendelea, kwamba utakumbuka mara mwaka jana wakati amesafiri, wakati anachilele ngoma yake amesafiri kwenda Zimbabwe, kuna machafuko fulani ya kivita pia iliwahi kutokea akiwa kule. This time tena wakati yuko Marekani machafuko haya tena yanatokea. Sasa akaulizwa, je, ana lipi la kumwambia mke wake in case ikatokea chochote, labda Iran ikashambulia Marekani, alafu kwenye shambulio lile na yeye akawa ni muhanga wakati akiwa kule. Hichi ndicho ambacho Roma ameweza kukijibu kuhusu kumwambia mama Yevani au mke wake kama chochote kinaweza kutokea wakati akiwa kule.
Mwanangu.
Hayo kitu yani
Masimu ya Unyamwezini ya Nivu yana delay sasa.
Eri ya mwaka mpya mwanangu.
Mwanangu hatujaongea toka mwaka jana.
Na mimi si nikwambia ndo rapa pekee kutokea Tanzania ulienda Marekani.
Mwanangu mimi kila napoenda kinanuka, tunaenda Zimbabwe kikanuka, hapa nimekuja huku do.
Kimenuka na kwenyewe huko.
Kaka, kwani uangalie news?
In case of anything tumwambie nini Ivan na mdogo wake na mama yao?
In case of anything, huyo Adamu. In case of anything bwana, waambieni pale kwa MX Carter pale ndo anasimamia mauzo ya YouTube na Jimanda Tongo, tuna mambo yangu mengi sana.
Aha. Ime make sense ambacho amekisema. Bana,